إلا صلاتي ما أخليها، هي حياتي ودنيتي فيها.
إلا صلاتي ما أخليها، هي حياتي دنيتي فيها.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على خير خلق الله سيد الأولين والآخرين سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يقول الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, ndugu zangu Waislamu, kwanza kabisa shukurani za mstahiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na rehma na amani zigaruke mnanga mwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na masahaba zake na yoyose yuja ambaye akumtongera yeye kwa vedi mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu Waislamu, jero insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatogola katika darsa yetu, katika mawaidha yetu, na chilonge mbuli mbili ambazo ni muhimu katika salati. Engaivo chikongire mara kwanza chilonga kuhusu habari ya shuruti ambazo zikuwajibika mtu azijamanye wakati akunga kuduka. Ama jero na chilonge bwani makosa ambayo yendani mwe salati ya kupatikana, na chionyeshe amakosa ili lengo jetu wandu wadahe kuepukana na makosa engayao ama wayaleke makosa engayo. Alafu na chionyeshe usawa ili wandu wadahe kujamanya usawa kwa kutumia hadisi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hausevino changa chilonge bwani changa chingire kuhusu upande wa isaladi. Isaladi chintu cha kwanza yongigwa mbwani mndu akuduka asinye upande mbwani, upande wa kibla. Hiyo niyo shuruti ya kwanza, ni lazima mndu akaduka atene mbwani asinye upande wa kibla. Kadhalika yasihi saladi kwa mndu yuja ambaye heimanyize niyo asinya upande ambao si wa kibla, lakini wakati yeye akusinya upande uja na kadhania ya kwamba kibla i upande uyo akutena mbani aelekee, kumbe sivyo male upande suo male, mndu huyo niye aduka. Baada ya kuduka kwa jika niyo eza kumanya ya kwamba kumbe upande suo male, upande ukufaa kuelekea ni upande mtuhu, ni tofauti na upande huo ambao atendele mbani yeye adukire, saladi yake yasihi. Kwa hivyo mndu yuno adukire upande ambao si wa kibla ni mndu yuja ambaye chamwitanga jahil bil qibla, ni mndu ambaye hamanyize qibla, lakini wakati yeye akakonga kuduka kadhani ya kwamba kibla i upande uja, kumbe kibla hai upande huo mali. Kwa hivyo chagamba shuruti ya kwanza ni lazima usinye kibla.
Unagauka kuigeza kibla niyo wadukira upande ambao si wa kibla kwa kudhania kwamba upande huo ni wa kibla, niyo waduka saladi yako baada ya kwajika kuza kugambirwa ni mndu, ndugu yangu, kibla si uko male, kibla ni upande uno kuno, haina haja uivuze saladi male, saladi yako ni sahihi, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala agamba vino katika kitabu cha kitukufu, walillahi almashriqu walmaghrib fa aina ma tuwallu fathamma wajhullah. Mashariki na magharibi ni ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ni yeye aumbire mbani mashariki na magharibi, na kokose uko ambao namuhitukire uko nuko ambao kibla itenembani ili. Kwa hivyo insha Allah unachigambe ya kabla kibla unaduka kwa kosa ni wasinya upande ambao si wa kibla, salati yako iyuko haina haja uivuze salati. Kwa hivyo hausevino changa chingire bwani katika habari ya ufungaji wa saladi chionyese amakosa ambao yakulagala ndani mwe saladi. Enga hivyo nitangulize kulonga mara ya kwanza na chionyese mbwani amakosa ili wandu simoa ya jamani makosa engaya. Eva kuna mtu ambaye akujamanya kosa engaijo adahe kulekana najo, eva na hakuna naho amani ya kwamba ijo ni kosa, alafu eze chihonyese bwani usawa. Kwanza na chihonyese bwani idikosa na chimone mdukaji uno wakati akuduka hivyo akunga atenembani enule mikono yake na naho hechifua hivyo akutenambani aho aikie. Ino ni habari ambayo ama ni vitendo ambavyo vikulagalaga. Kwanza icho ajamanye mbwani katoza ama kagubika amagutu yake niyo atoza bwani upande wedi moso. Kwa hivyo na chilonge hausevino amakosa ambao yakujamanyika ndani mwe saladi na chilonge idikosa na dhumunije tumbwani wandu simua jamani makosa engayaja kwa mndu uje akujamanya ili adahe kulekana najo, kwa yuje hakujamanya nao adahe kudimanya kwamba ijo kwamba ni kosa hadina dalili katika kitabu cha Mwenyezi Mungu wala hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na chione mndu ya kwanza hivyo akunga afunge isaladi na mikono yake aho akunga ajereke ili chigeuke mbwani chigeuke na tahadhari simo chijamanye enga hivyo wakati ambao chikuduka. Chintu cha kwanza kagubika amagutwi kaidi niyo ajereka mkono wake katika upande weditombo jedume. Dino ni kosa ambayo hadikufaa, yabidi chitenemani wa ndugu zangu chilekane najo. Mbulino haisibiti kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Chinagamba ni kosa yamaanisha haisibiti kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo chiona yuno katika kufungaji kwake saladi na kujereka mikono yake hichifua, chione mndu akaidi angaja manyembani. Mndu akaidi kajera mikono yake mamagut, madole yake kajera mamagutwe, mikono yake ni atozabani hechinena. Mbulino nao simbuli ambao isibiki kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kujamanya chitendo enga chino mara na chisinye iva kujamanya amadole mamagutwi na mikono nao imbwani kaigereka hechinena. Na chisinye mndu wapatatu nao icho akunga tenemani icho akunga jamani.
فرضي بوقته وصيتك لا
Mndu wakatatu katika ufungaji wake wa saladi kafunga saladi mikono yake kadala ncha za mbani za maguti niyo alekere mikono ino nao matukio ambao wantu wakutenamba ni wakujamanya. Ndo maana katika darasa zetu za kunyuma ambao nachilava mfano ya kwamba kuna baadhi ya wantu wanengira mwe saladi nogambe wagambigwa wakatene mbwani wakajamanye fashion katika mbwani katika upande wa kuduka.
Kumbe we mnani mokuduka makosa hano yalawira vivihi, yagaluka vivihi, wandu wajamanye makosa enga vino, hali ya kuwa mwalimu wao ni yumwenga, darsa najo dilawa kwa mtume yumwenga ambao ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unengira mu misigiti no ubire hali enga ino, wona mndu yuno kwanza kaduka singo yake yupande, yuno wakaidi katoze hechinena asinya longozi, yuno wakatatu kafunga saladi asinya kulanga. Zose zino mbuli zino ni vitendo ambavyo vikulaga amna ni mwe saladi ambavyo havina dalili vitendo enga vino, wala Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hachihinyize male. Kwa hivyo yabidi chiepukane na vitendo enga vino na yoyose na chimone na chimwinge nasaha, kwa sababu katika kutangaza dini ni mbuli ikungigwa kwa kila Muislamu adahe kuijamanya. Si lazima ni habari ya shehe male, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kagamba balighu anni walau aya, ibwirizeni hata evani aya imwenga. Dini ino yongigwa mbwani kwa kila mndu Muislamu, kwa kila Muislamu ni wajibu juu yake adahe kutena mbwani kuitangaza dini. Jojose ijo ndimanyize kwamba njakosa mgambire mnyao, basi ijo nadigauke mbwani katika mizani yako ya hasanati. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam agambani man dalla ala khairin kafa'ilihi, yoyose namhonyese mnyawe ama namgambire mnyawe katika mbuli ya kheri ni sawa sawa ni mndu yuja ambaye yeye aijamanye. Yamaanisha ya kwamba unamgambira mnyao katika mbuli ya kheri, niyo mbuli ija mnyao niyo alekana nayo, basi weye una thawabu sawa sawa na mndu yuja ambao utenembani umchumize katika kosa di ambao nakatena mbani nakadijamanya.
Mwisho wake naye.
Kwa hivyo nachilonga mbwani upande wa makosa ambavyo hivyo havikufaa, upande wa kuinule mikono na kujereka mikono handwa tofauti, chionesha action mbili, action tatu ambazo tofauti ambazo hazikufaa. Haluse vino na chihonyese hivyo vikufaa wakati wa kutena mbani wa kufunga isalati, ili chidahe kutena ngani usawa huo chidahe kujamanya. Chintu cha kwanza na chimone ndugu yetu yuno ama mdukaji yuno wakati akutena mbani akufunga isalati, mikono yake einula vihi naho aijereka hando gani aho ama chitendo hicho akuchijamanya nicho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam achijamanya. Kwanza kenula mbwani mikono yake igaruka ni sawa sawa mbwani na maega iko kumona anenula kiasi hicho mikono yake yageuka mbwani ni sawa sawa na maega. Kwa kumanya ya kwamba mikono yako ni sawa sawa na maega, haina haja usole mita niyo wapima male. Hakikisha tu mikono yako unainula ike sawa sawa na mbwani na matombo yako. Unaika sawa sawa na matombo mikono, basi hakikisha wakati huo mikono yako ni sawa sawa, utali kwake ama kuinuka kwake ni sawa sawa na mbwani na maega. Ama katika hechikuwa kajereka mbwani, kajereka idigasa ja mkono idimoso mnanga mwedigasa jambani yani kajereka gasa jake ja mkono idulume mnanga mwegasa jambani idumoso. Engavya mkutena mbani mkuona halija yasihi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kajamanya chitendo engachia. Na chione bwani mriuno nao wakaidi ivo akunga jamani na kugeuke bwani kuna utofauti hadodo na mnyawe, lakini vitendo vose vidi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kavijamanya. Mriuno akaidi kajamanya bwani kenula mikono yake sawasawa na magutwi, kenula mikono sawasawa na magutwi niyo atena bwani atoza mkono wake ya kwamba katoza longozi hadodo hedigasa. Hivyo navo ndivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ajamani. Hicho chintu cha kwanza. Chintu cha kaidi icho kungo jamani, ndugu yangu, engaivo chipona ndugu zetu haja ya kwamba mndu ungigotene bwani usinye hasi ambao sehemu je ukukutena mani ukungo ukasujudire. Chisinye katika hadithi ambayo ihokerwe Baihaqi na Hakim ambao waisahihishe. Agamba bwani wakana nabii sallallahu alaihi wasallam Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nakatena mbwani wakati akuduka, idha salla, wakati akuduka, ta'ta'a ra'sahu, mtu wake nakaufunamiza, warama bibasarahu, meso yake nakasinya, nahwa al-ardi, nakasinya hasi homsanga, ya kwamba handu haja akutena mbani akusujudira, ya kwamba mti nakaufunamiza hadodo, meso nao nakasinya mbwani, nakasinya handu haja akutena mbwani akusujudira. Katika hadithi nduhu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kakanya ama karemera ya kwamba mndu wakati akuduka simagauke apagasa pagasa. Engavya baadhi ya wandu wakujamanya maone mndu aduka kwagauka kuhanda kwake kwa jinka mwana ama kwa jinka chindu, basi aigala meso yake hadodo ama afuna atena mbani singo yake apagasa. Dia ni kosa, halikungigwa mbale, kwa sababu wimnani mwe saladi kuchimala longozi kwa mkulu wa wakulu wose, wongigo ugauke na heshima engavya askari achimale ama wanajeshi wachimale longozi kwa mkulu wao, ya kwamba bila kupagasa wala bila kujamanya harakati aina yoyote. We nawe kuchimala longozi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wongigwa mbwani, hakili yako dunia yose ulekane nayo, ufikirie kwa sababu ni mustakbali wako wa mbwani wa akhera ukujamanya. Kwa hivyo kupagasa ni kosa kulu kabisa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kalonga katika kuhusu kupagasa na kuchigambira uhatari wake, agamba mbwani, ikhtilasu yakhtalisu shaitani min salati al-abdi. Agamba mbwani ni sheitani akutena mbwani akunyakula ama akubala saladi ya mndu yuja akutena mbwani akuduka. Yamaanisha wakati ukupagasa ukuduka, niyo wapagasa meso yako ama singo yako kwa kuizungusa zungusa, sheitani aitana mbwani, aitana salati yako. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, mbuli ya kaidi ya ungigwa mbwani, unafunamiza ama mikono yako kuinula enga iko katika sampuli mbili ambazo wandugu zetu watenema na wachihonyese, igaluka ya kwamba meso yako niyo wasinya katika he ardhi, ya kwamba handu haja ukaike ukunga ukasujudu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kalonga mbwani, kalonga kuhusu mbwani chigeuke na mbwani na khushu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika chitabu chitukufu ama katika Qur'ani kalonga kuhusu wandu waja wakutena mbwani wakujamanya khushuu katika ibada zao. Agamba mbwani, qad aflaha almu'minun, hakika waumini wachindedi wafaulu. Wafaulu, waumini gani wanaofaulu? Alladhina hum fi salatihim khashi'un, waja ambao wakukhushu mndani mwa salati yao. Khushu mbwani, ndugu yangu Muislamu? Mara nyingi sheitani atedhala wakati chikuduka kufunga salati, Allahu Akbar, kuanza kulonga na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sheitani aanza kukujira mbwani fikra za kuanza kufikiria katika habari zako za mbwani za kidunia. Akugamba kumbuka vino, kumbuka via, kumbuka vino, hata niyo waghafilika, niyo wazimwa kumanya kuduka rakaa nyenga, ni ya kwanza ama ni ya kaidi ama ni ya katatu, wachanganyikiwa, niyo wazimwa kumanya mbuli. Kwa hivyo unagaluka una khushu, mtu wako utulize kazi ukujamanya, wajamanya mustakbali wa mbwani, wajamanya mustakbali wako wa mbwani wa akhera. Ni ibada ambayo ukunga kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikakujere mndani mwa janna, yabidi uihikimishe vedi ibada engaija ili igeuke mbwani ni ibada inufaikire siku ya Kiyama, ambao siku neze chihitaji malipo yake. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaamana agamba mbwani, alladhina hum fi salatihim khashi'un, waja ambao katika salati zao wakutena mbwani wakugaluka na khushu. Abu Daud na Ahmad wagamba mbwani, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam agamba mbwani, hakukungigwa mndani mwa nyumba, la yanbaghi an yakuna fil bait, hakukungigwa mndani mwa nyumba kugauke kuna chintu chochose yushghiluhu almusalli, chikagauka chintu hicho chamshughulisha mndu yuja akutenda mbwani akuduka. Yamaanisha sumukugauke longozi kwe nyumba kuna chintu china sharaha sharaha, enga befuna vino kunyuma vino mkudiona dina masharaha sharaha, ya kwamba igauke dina masharaha sharaha ambao longozi kwako unagauka kuinula meso yako, ni yagauka mbwani Yakujera mashughuli niyo wanza kusinyasinya mabefuna yaje ivoyekale na rangirangizi ya ivo zikale niyo za kulava mbwani za kulava ndani mwesala. Katika Imamu Bukhari na Muslim agamamani katika hadithi ya Aisha radhiyallahu anha, na ana daha mwe nyumba yake daha ijo nadina bwani nadina mapicha picha ambao ni upande wa bwani wa derbi, yani chigambe nanida Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kengira bwani kengira mwebani mwegola ija niyo atena bwani niyo aduka salatija gohodia dimshughulisha sana, niyo amgambira Aisha radhiyallahu anha, akhiri anni fa innahu la tazalu tasawiruhu ta'rudu li fi salati. Amgamba Aisha dihalawize gooja koijo litenebani dihalawize, hakika gooja koijo litenabani dinishughulisha sana katika mbani upande we salati wakati nkatena bani nkaduka. Kwa hivyo unagauka kuinula mikono yako enga sampuli mbili hizo ambazo zitenebani chizilongire ya kwamba sawasawa mbani na maega ama sawasawa mbani na makutu yako kuinula mikono yako kuinula enga hivyo nowajereka mikono yako katika sampuli mbili hizo ambazo chizilongire kujereka bwani gasa jako jedume mnanga mwedigasa dedumoso ama utozelongozi kwedigasa. Baada yao ichokungo ujamani mbwani ni kusoma mbwani duaul istiftah. Duaul istiftah ni dua ambayo ikufunguiwe salati. Mndo anafunga salati Allahu akbar wongigotere mbwani wasoma idua iya. Dua kuna sampuli tofauti tofauti nyingi kabisa ambazo zisibiti kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mfano kuna wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal ard hanifan musliman wama ana minal mushrikin inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana minal muslimin. Hiyo ni dua ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisomire, sino chedumale bali ana dua ndu tofauti azisomire yakaidi ni kengaino ambao ni njihi agambire subhanaka allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wala ilaha ghairuka, ya kwamba ni sampuli mbili za bwani ze dua zino ambao baada unageuka kufunga salati yako takbiratul ihram Allahu akbar, mbuli ya kaidi ukunga wijamani mbwani wasoma dua ino ya kwanza ambao ni wajjahtu wajhiya, ama wasoma dua ya kaidi ambayo subhanaka allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wala ilaha ghairuka. Baada yao mbuli kutongera mbwani a'udhu billahi minash shaitani rajim, kwatongera mbwani kwatongera a'udhu billahi minash shaitani rajim. Baada yake kweza mbwani bismillahir rahmanir rahim, a'udhu billahi minash shaitani rajim, na uisome mbwani na uisome kwa moyo. A'udhu billahi minash shaitani rajim, ama wadau kagamba a'udhu billahi samiul alim. Zote zino zisibiti kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waisomera mbwani waisoma kwa moyo wako. Baada ya dua chintu cha kaidi wasoma mbwani a'udhu billahi minash shaitani rajim, waisoma kwa moyo. Iyo naikuhire ba a'udhu billahi minash shaitani rajim, ama ugambe a'udhu billahi samiul alim, ama a'udhu billahi minash shaitani rajim min hamazihi wa nafthihi wa nafthihi. Zote zisibiti kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na zote zamaanisha ya kwamba watena bwani wa mlaani bwani shaitani. Baada yako kwa bwani ni kisomo cha alhamdu ambao ni suratul Fatiha, ambao ni mbuli ya bwani ya katatu na igaluke ambao ni ya ikungigwa na saladhi haikudaha kutimia bwani bila suratul Fatiha. Na chisome suratul Fatiha wakati ukusoma Qur'ani, yogigwa bwani chisomo chako cha Qur'ani chigaluke ni mbuli ikufahamika, igauke ni mbuli kufahamika ya kwamba wasoma Qur'ani.
Kwa sauti yose na igeuke una nayo, lakini igeuke ukasoma Qur'ani uchimale aya kwa aya. Nivo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nakasoma. Na chitegereze insha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Ino ni Suratul Fatiha. Unasoma Suratul Fatiha uchimale aya kwa aya. Kuna kosa likujamanyika ambao dakwinula mkono. Mndu enula mkono, kuinula mkono eba ishara ambao akuonyesha kwamba engambo uja kutenda bani akulombeza Mwenyezi Mungu. Dia ni kosa ambalo hadikufaa male. Hadikufaa male uinule mkono wakati kugamba ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Mtu atenda bani? Amin. Atenda vino. Dino ni ishara chindedi ambao ya kulombeza Mwenyezi Mungu. Walombeza Mwenyezi Mungu ni ishara ya kwamba ya kugamba amin, lakini ni kosa ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadijamanye male. Kwa hivyo chaka chilonge bwani hause na chilonge katika chilonge cha amin. Amin, kuna makosa ambayo ya kulagala katika chilonge cha amin. Kuna amin ambayo ina maana nduhu kabisa. Mfano kenga vino ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. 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 Dino kosa kulu kabisa. Ni kosa kulu kwa sababu kuna chindu chikwitangwa alif madda ambao ina haraka mbili, haraka mbili ama haraka tatu. Ni amin, amin, ni haraka mbili ama ni gamba sekendi mbili. Amin. Kosa dihahi, kosa dihanu. Amin. Izakulaga hana kisa gambwa hana mbwanga ambao kakuvuta bangi. Kavuta bangi niwengira mu msigiti. Harusi yakengira mu msigiti wanu nao kawaida Waislamu kwa kujamanya inageuka kulongoerwa ni mndu mu msigiti. Waita wa kufunga salati kunyuma kwake kwa sababu agamba ili upate fadhila ya jamaa. Mbanga uja kafunga salati kakuputa bangi huko dimchanganya imiri aduka salati. Hausa kuiza watu watu ni wafunga kunyuma kwake. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Watu wagamba amin. Kumbe jamwinga handasi mi. Jamwinga handasi abuzana aga waladdallin. Wabuza amin. Abuzana waladdallin. Amin. Igeuka ni msezigo, kumbe mruja mbili zose zitamii. Ihandasi yake ya mwinga bai waladdallin amin yavuzwa vuzwa ye ni raha basi gale ba. Kwa hivyo simochigauke nga hivyo amin.
Dino nkosa ni kosa vihi? Amin ina maana ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwe kitabu cha Qur'ani kakusudia katika mahujaji wakati ambao kwita katika ardhi ya hija, agambani wala amina albaita alharam, waja waniesire kwita okuhiji hause amin ni kuniesira. Iyo nao sio maana ambayo ungigwe male, kwa sababu katika Suratul Fatiha wakati chikaisoma ghairi almaghdubi alaihim waladdallin, chilombeza Mwenyezi Mungu achilinde wantu waja ambao wadirifirwe na wantu waja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awazize nao ngwahi ni Mayahudi na Manasara. Yahudi na Manasara waga katika sira ichumire. Hause chuwe wakati chikolombeza chalombeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Mwenyezi Mungu wewe cha kuabudu wewe uchedu, chaomba msaada kwako wewe uchedu. Ihdina siratal mustaqim, Mwenyezi Mungu chichumize katika sira ija itendele bwani ichumire. Siratal ladhina an'amta alaihim, sira ya watu waja ambao uwaneemeshe katika michume na watu waja wedi uwachumize katika sira hiyo. Basi Mwenyezi Mungu chichumize katika sira hiyo. Ghairi almaghdubi, Mwenyezi Mungu sumo uchichumize katika sira ya watu waja ambao wadirifirwe ngwahi Mayahudi na Manasara, sumo uchichumize katika sira za watu waja ambao wadirifirwe. Almaghdubi alaihim, watu waja ambao wadirifirwe ngwahi ni Mayahudi, wala dhalina waja wagire na ngwahi Manasara. Mwenyezi Mungu sumo uchichumize katika watu wano ambao waidi wagire na watu wano ambao wadirifirwe. Mwenyezi Mungu sumo uchi hanuni katika sira zao, kwa sababu sira zihie. Kwa hivyo chagamba bwani, chagamba amin. Chinagamba amin, chagamba bwani, Mwenyezi Mungu itogole dua yetu. Hauso unaweza kugamba amin, yaleta maana nuru tofauti ya kwamba ni nia haha kungigwa nia male, bali hongigwa ugambe bwani Mwenyezi Mungu maombi yetu etikire uchitogoe. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakagamba vile, agambani idha qala liimamu ghairu almaghdubi alaihim waladhdallin, imamu anagamba anasoma ghairi almaghdubi alaihim waladhdallin, agambani faaminu, agambani qalat almalaikatu amin, malaika ambao mwesamai wagambani amin, faqulu amin, nyonani gambani bwani gambani amin. Fa inna man wafaqa ta'mina ta'minu almalaika ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Yoyose amini yake, amini ya imamu na imini au amini ya chuwe ambao chikuduka kunyuma na itongerezane amini zino zibiri, amini ya malaika, basi huyo na efiomani dembi zake izo zitenemani zilongole, kwa sababu imamu anagamba ghairi maghdubi alaihim waladhdallin, malaika wa kwanza wa kwesa mai wo ndio wakugamba amin, Mwenyezi Mungu watogoere dua yao. Alafu wakaile na gaukeni imamu, imamu naye nagamba bani amin, Mwenyezi Mungu dua yetu chitogoere. Alafu chuo chokuwa chigambe baada ya imamu chigambe bani amin. Kwa hivyo yaonyesha kwamba amini imamu ungigwa gambe amin na maamuma mruja kuduka kunyuma kwa imamu ungigwa gambe amin. Evo kaduka uchedu gamba amin, evo kadukishona gamba bani gamba amin. Kwa hivyo kuna faida. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam agamba ni yoyose amini yake na itongerezane na amini ya malaika, basi mtu huyo aifiombani dembi yake litenembani, dembi zake zitenembani zilongole. Baada ya hapo chipata maana ya sahihi ya amin ya makosa na amini ya usawa maana yake. Kwa hivyo yundigwambani chisolebwani amini ya usawa ambayo ni amin, amin, amin. Na ile ukina bwani ina haraka mbili, Ama igeuke ina haraka tatu, sumo igeuke ni zaidi yao, niyo wavute ngambanga uja chielekeze mvutaji bange niyo ageuka ni handasi. Baada yao yongiga utenemani usome sura yoyose ambayo ihuhire kwako, sura yoyose ihuhire kwako uisome, na sura hiyo igaluke mbwani, igaluke isomigwe uchimale aya kwa aya, usome aya kwa aya. Somogoke Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal. Somo somenga hivyo, kwani ino ni Qur'ani, ni mbuli za Mwenyezi Mungu. Zongi gogoke bwana ugoke na khushu ndani mwako wakati ukusoma. Insha Allah sura ya kwanza katika raka ya kwanza yongigo igeuke bwani, igaluke ni nhali hadodo kuliko raka ya kaidi. Mfano sura ya kwanza unasoma inagaluka ina raka ina aya 15, sura ya kaidi igaluke ni nusu yake, usome aya mfungate ama aya 8. Simozi galuke ya kwamba sura ya kwanza kusoma ndani raka ya kwanza, sura ya kwanza kusoma ndani, raka ya kaidi katika sura ya kaidi ni wasoma mbani, wasoma yani raka ya kwanza kusoma njihi, raka ya kaidi wasoma ndani. Si suna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ale yungi gwambani raka ya kwanza sura yake igeuke ni ndani hadodo. Mfano sura ya raka ya kwanza sosoma mbani, sosoma kula ayyuhal kafirun, raka ya kaidi sisoma kul Allah, kwa sababu kul Allah ni njihi kuliko kul ayyuhal kafirun. Ama sisoma kul a'udhu birabbin nas raka ya kwanza, raka ya kaidi sisoma inna a'tainaka al-kauthar. Igaluke bani ya kwanza igaukeni njihi, ya kwanza igaukeni ndani, ya kaidi igauke bani ni njihi kuliko bani kuliko mnyara. Baada yao unasoma chisomo ambao che Qur'ani yongigongani unyamale hadodo kabla hunati kuita rukuu. Utende bani unyamale hadodo kabla hunati kutena bani hunati kuita rukuu. Mfano nansome sura kul a'udhu birabbin nas, alafu nigeukeni rukuu, chionyeshe kwamba kunyamala kuno unyamale kiasi gani. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Allahu akbar. Kwa hivyo usole second fulani sumegeuke minal jinnati wan nas. Allahu akbar. Yagauka hause Allahu akbar na minal jinnati wan nas, yagauka Allahu akbar yagauka ni aya katika minal jinnati wan nas ambao ni kulia ni kula a'udhu rabbin nas. Minal jinnati wan nas. Allahu akbar. Ifungana minal jinnati wan nas na Allahu akbar. Kwa hivyo igeuka Allahu akbar ni aya katika minal jinnati wan nas. Icho kungi gongi gombani minal jinnati wan nas. Banyamala hadodo Allahu akbar. Alafu numo kutena bani ukuita katika rukuu nivo vigeuke bani visididi kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi yogerwe na Abu Daud na Hakim. Thumma kana sallallahu alayhi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam idha faragha min qira'ati, wakati anabita kusoma katika kisomo cha Qur'ani masalati, sakata saktatan, nakanyamala chinyamazo chidodo nakanyamala. Thumma yarfa'u yadayhi, kisha nakinula mikono yake ala wujuhi almutaqaddima, engaliko chionyeshe mara ya kwanza.
Wakati mruja akafunga isaladi fi takbiratil iftitahi, katika takbira ya kufungira mbani isaladi, wa kabara, na katoa takbir, wa rafaa, na ngakinula mikono yake, alafu numu nakatenambani nakaita ruku. Ruku maanake ni hamavindi insha Allah ijo nayo nachingire katika upande wa ruku no nachielewa zaidi katika mfano uno ama kiasi ino yatosha katika kwa kuonyesha kufunga hii salati mikono yako kiasi hicho kunga uinule na ukunga uijereke katika sampuli mbili ambazo zisibiti kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Haluse vino na changa chifosembwani katika ukuchimala na uchitembwani katika ruku. Chione irukuu ive ikurukuiwa ya kwamba mikono yako uinule enga ivo ambavyo novikunula mara ya kwanza wakati ukatenamani ukakonga kuduka. Chaona mbwanga yumwenga kati yao mikono yake katoza hasi hamavindi kagauka hause kunyuma katakwinuka longozi katenambani kafunama. Yuno wakaidi chamona ya kwamba katoza amavindi mtu wake kawinula na mgongo wake naho winuka enga hivyo chikunga tena mani na chuone. Kwa hivyo changa chihonyese mbwani kulao kukuchimala kuja chifungire isalati changa chitene mbwani chihonyese irukuu namna ya kuite rukuu. Ni lazima mikono yako uinule enga hivyo mara kwanza ukakonga kuduka uinule mikono. Hano chaona kwamba makosa maidi katika rukuu ino yetangwa rukuu kutoza hamavindi, chaona makosa maidi. Kosa ja kwanza chaona mbwanga wa kwanza kwa upande wa kilume ya kwamba katoza mbwani katoza amavindi. Ni sawa kutoza amavindi, lakini hana kosa dijamanyike mtu wake kwanza asinya longozi yakaidi nao katakwinukira longozi ya kwamba kunyuma kugauka nkujihi longozi kugauka mbwani nkutali. Mndu yuno ambao wakaidi chaona yeye katoza mwani katoza hasi hamavindi ya kwamba kunyuma kugauka nkutali longozi kugauka mwani nkujihi. Kwa hivyo dino nkosa rukuu enga ino haikufaa male inagaluka ya kwamba una rukuu enga vino havikufaa male kwa sababu yongi gwambani mgongo wako udahe kutenambani uchume kunyuma na longozi kugaukeni sawa sawa simo kugauke kunyuma kwinukira longozi niyo kwagauka mbani yani kufunama ama kugauke longozi kuinukira kunyuma kutenambani kugauka kufunama dino ni kosa ambayo halikufaa male. Insha Allah unosawa naho nachieleze nachionyeshe usawa ukungigwa ni uhi. Kwa hivyo chihonyesa ukosa katika mbani katika rukuu katika wabwanga wajawaige ambao wajihonyese yumwenga ambao katoza amavindi mgongo wake utenambani winuka kulanga yumwenga nao katoza hasi hamavindi kagauka kafuna mirambani kafuna milalongozi mtu ageukuguka wanema nema. Kwa hivyo nachitenembani hausevino chihonyesa chigamba makosa ama vitendo vya ividi ambavyo wavijamanye wa ndugu zetu waja ni makosa havikufahamale. Yabidi ndugu yangu eva kwamba noukajamanya enga hivyo ugauke tahadhari usawa nao ni uno ambao nachiuonyeshe insha Allah ili chidahe kutenambani chidahe kusinyiza usawa engao haluse changa chihonyese katika namna ya kuita katika mbani katika ruku enge hivyo chikumona ndugu yetu yuno mikono yake kenula sawa sawa engawa jawe yaha hivyo ulongozi wenule enga wakati vya mara kwanza akafunga isalati nivo inule sawa sawa na maega ama sawa sawa na maguti katika hali zose mbili wadahaukajamanya mikono yake katozambani mama vindi engavye ambavyo we yawe longozi wa jamani ila isipokuwa tofauti tu mbagayo no hano Mikono yake itendambani ilawana hadogo, ama mikono ino itendambani ilawana haigeuke ichumire chumari. Umgongo uno na hautendambani uchuma isingo ino mtu uno ungigogoke bani sawasawa na bani no mgongo. Vino nivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atendembani ajamanye meso yako ungigo utendembani usinye katika mbani hasi mtu akogauke tengamru ambaye nafuname hause atenamani aita yani kwa kusujudu. Hivyo navyo ndivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akajamanya wa amara bidhalika, na hivyo navyo ndivyo atenemani aamrishe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amgamba mwani mbanga uja ambaye akasuju akatenemani akosei isaladi, kwa sababu habari ino isaladi ilawira mbani katika mbwanga ambaye engire mu msigiti niyo ajamanya makosa takriban mara tatu. Kwa kila akaduka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amgamba irji fasalli fa innaka lam tusalli, uya kaduke hakika we hutende mani hudukire mara. Mbanga uya auya kaidi nao akuduka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amgambani irji fasalli fa innaka lam tusalli, uya kaduke hakika we hutende mani hudukire mara. Mara ya katatu mbanga uja gambani ya Rasulullah, Mtume wa Mwenyezi Mungu, la uhsinu ghairaha, sikudaha kujamanya veli zaidi ya vino ambavyo ntendembani ni jamani. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam niyo amhinya katika upande wa rukuu amgambani idha raka'ta fadha rahataika ala rukbatayk, una rukuu jereka mbani jereka gasa jako mnanga mwambani mwedivili jako, thumma farrij baina asabi'ak, kisha yalavanye madole yako, thumma mkuth, kisha galuka na utulivu wako, utulie chindo chikungigwa mwani chikungigwa tumanina sumogoke waduka saladi engamru nguku ambayo ikunywa mazi ama nguku ikutenamani ikuja mande sumogoke enga hivyo saladi enga hivyo saladi ambayo itenembani ilaani. Mtume Muhammad sallam amhinya mbanga ujangambani ruku unaruku na hogaluka utulie katika ruku, hatta ya'khudhu kullu 'adwin ma akhadha, mpaka kwa kila chiungo chitoze bani nafasi yake, kila chiungo chitenembani chitoze nafasi yake. Wa kana yujafi wayanji mirfaqaihi an jambai, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mikono yake magarabu yake na akahalawiza mbani mhanda ili simwate nembani simo yatoze mbani mhanda. Wakana la yasubu ra'sahu, Mtume Muhammad sallam mtu wake na hakaunemeneza bani hakaunemeza nemeza mali, wala yaqna'ahu, wala hakasinya longozi mali, walakin baina dhalika, nakajamanya sawa sawa ya kwamba engavya mndu afuname engavya ndugu yetu unochikutena bani chikumona. Wakana yakulu, nakagamba atimu rukua wasujud, agamba timamishani bani rukuu yenyu na sujudu yenu igauseni sawa sawa. Fawalladhi nafsi biyadihi, hakika narapira Mwenyezi Mungu yuja ambaye nafsi yangu imo mkono wake, inni la arakum ba'da dhahri, mimi namona ni kunyuma kwa mgongo wangu, idha ma raka'tum wa idha ma sajadtum, mnarukuu na mnasujudu, mie namonani kunyuma kwa mgongo wangu. Na wagambire kwamba Mtume Muhammad sallam nana meso maili lakini meso manne, lakini ni kudra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamuonyesha Mtume Muhammad sallam masahaba zake makosa kuyajamanya ayaone hali ya kuwa yeye emnani mwembani emnani mwe salati. Kwa hivyo rukuu yenu naigeuke sawa na sujudu yenu naigeuke sawa, hakikishani mie na mwonani makosa yangu tena bani mkuyajamanya. Waraa rajulan, kamwona mbanga yumwenga la yutimma ruku'ahu, hakutimamisha rukuu yake, rakaa yake rukuu yake si sawa sawa male na ina makosa engavia wabwanga waja kwanza ambao wachionyese. Wayanquru sujudahu, na sujudu yake atenamani Akakuiharakisha wa huwa yusalli, hali ya kuwa akutenamani akuduka. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam faqala, niyo agamba baada kumwona mbwanga uja akuduka isalati yake enga mtu akutenamani akuguluswa na mgongo wake uchumire, ni agambani agamba lau mata hadha ala hali, lauti yuno egunafire katika hali ino ambaye akujamanya, mata ala ghairi millati Muhammad, egu afe, yani egu afe kinyume katika dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, egu afe katika dini ndugu, egu afe katika Uislamu mare. Ni mtu akuduka hali ya kuwa rukuu yake haigeuke isawa, mgongo wake uchuma ama mgongo wake uvunama, agambwa mndu yuno egunafire ngavino, basi eguwaga ukembwani kahasarika. Kwa hivyo ni hasara ino yambwira mndu yuno mndu akuduka ya kwamba isalati, ndugu zangu Waislamu, haidukire enge hivyo kutenamani hivyo ikungigwa. Wakana yaqul Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nakagamba aswa annasu sirqan, agamba watu waihie zaidi, wabavi ambao waihie zaidi, alladhi yasriqu min salatahu, ni uja akuiba wa salati yake. Mbavi ihie zaidi katika wabavi ni mbavi ambayo akutenamani akugauka bwani akubalanga salati yake, ya kwamba ni mtu ambayo aduka nogambia mani akutenamani akuguruswa, ni mtu ambaye hakugauka hakuduka ihalija engaime kutenamani ikungigwa. Mfano nikengambo kafunga isalati kachimala vino, Allahu akbar, Allahu akbar, sami Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ino ni salati mal'un, mal'un salati yangaino haikungigwa mali, ndugu zangu Waislamu. Mtu aduka hana tahadhari yoyote katika ibada ya salati. Ni mfano salati ilaniwe ni uno, Allahu akbar, kasoma sura kajika, Allahu akbar, rukuu haitire sawa, kuno kokuchimala nao hachimale sawa, aita sujudu, Allahu akbar. Ino haitimie male rukuu ino bado chikasoma rukuu haitimie male, maviliana konyeka viga vino naho vikala vino siyuno hana kajika kale baye vino kaheza vi enu kana sami Allahu liman hamida, sami Allahu liman hamida, hanati kuchuma vedi aita sujudu. Kwa hivyo tahadhari ndugu zangu Waislamu kwa kuduka sala yenu, gauka na chindu chipitangwa tumaanina, utulivu katika salati. Allahu akbar, Allahu akbar, kadri ambao kiasi kuna hakugamba subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal, subhana rabbiyal. Waguluswa nyani. Ino ni ibada ambayo ikunga ukuterejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikakujeremani ndani mwa janna. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, longa mbala hole wada ukagamba subhana rabbiyal azim hata mara imwenga ya kutosha. Ina haja gani mtu hunogambe no fikiri cha kuchijamanya ajamanya mbali moshi alonga mbali wewe na mnomo wala bwani cha kulonga moshi vi longa mbala hole subhana rabbiyal azim mara imwenga, or gamba mara tatu subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. Wadaha ukahogamba mara imwenga, wadaha ukagamba mara tatu, wadaha ukagamba mara mfungate, wadaha ukagamba mara chenda, wadaha ukagamba mara 11, lakini igeuke ina bwani ina utulivu. Ama subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Chimara longa hema, longa hema. Hata wakati ukolonga na simu ba ukolonga na binadamu mnyao ukolonga hivyo mai walonga bala hole mnya ili adahe kukuelewa. Walonga na Mwenyezi Mungu ni ibada ambayo ukuterejea na ukunga ikakujeremwe janna waise zingire engavino. Kwa hivyo hakikisha ndugu yangu Muislamu, kuna wandu wa kuduka salati zao ni watu wengi wanazo mauzo wakagauka wahasarika nazo, sumugaloke katika wandu hao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na chitogowere katika ibada yetu ino ambao chikuijamanya Naho nachiendelee chihera mnani mwe rukuu katika darsa zikwiza insha Allah. Galuka nachuwe eze chihonyese namna gani ivokungigwe uinuke mwe rukuu na katika sujudu, na sijida ya kwanza ikalwa vihi na sijida ya kaidi, katika atahiyatu ya kwanza ikalwa vihi na atahiyatu ya kaidi ikalwa vihi, neze chizihonyese insha Allah. Galuka nachuwe kwa kila mara nachi kufaidishe nyingi kabisa, chwe nachi nachifaidike na wewe. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
صلاتي ما أخليها، هي حياتي دنيتي فيها.
وعد أصلي فرضي بوقتها، وصيتك لا ما ناسيها.
لا تخليها،
ما أخلي،
لا صلاتي ما أخليها، هي حياتي دنيتي فيها.
وعد أصلي فرضي بوقتها، وصيتك لا ما ناسيها.
لا تخليها،
ما أخلي،
لا تخليها،
راح أصلي.